Ili uweze kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mahakama ya New York nchini Marekani imeweza kutoa tamko kuhusiana na kesi ambayo inamkabili rapa huyu ambaye ni P Diddy wa huko nchini Marekani, na mahakama hii imeweza kutoa tamko kuhusiana na kesi hii inayomkabili na kusema kwamba rapa huyu kwa sasa hivi anaweza kukwepa miaka 20 jela na yuko mbioni kuelekea katika kifungo cha nje ambayo kifungo hicho kitaweza kudumu kwa muda wa miaka 10, na miaka hiyo 10 rapa huyu hatoruhusiwa kufanya tukio lolote la uhalifu. Na mwanasheria wake ambaye ni Mark Agnifilo ameweza kuthibitisha hilo kwamba mteja wake ataweza kumudu kifungo hicho cha nje kwa sababu anamwamini. Maana hata hapo awali Mark Agnifilo aliweza kusema kwamba mteja wake analengwa na mashtaka kwa sababu ya umaarufu wake ambao ameweza kujizolea kama rapa mkongwe duniani akiwa kama P Diddy. Na tunaweza kumuona P Diddy ataweza kumudu hii probation kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatetewa na mwanasheria wake, na mwanasheria wake ameweza kumtetea kwa kiasi kikubwa hata kuepukana na mashtaka matatu ambayo yalikuwa yakimkabili rapa huyu, ikiwemo ni moja kati ya mashtaka ambayo yalikuwa yakifuatiliwa na mahakama ya huko kwa undani zaidi, ambayo mahakama hiyo ilikuwa inataka mwanasheria huyu aweze kumwacha rapa huyu aweze kupambana mwenyewe katika kesi hii. Na kama tunavyojua, rapa huyu amekuwa akishtumiwa kwa mashtaka ambayo yanahusiana na unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na mambo mbalimbali, ila katika uamuzi uliotolewa na majaji baada ya kesi ya wiki ya 28 iliyokuwa inahusisha mashahidi 34, rapa huyu ameweza kuwashinda wote hawa kwa sababu mashahidi wameshindwa kutetea hoja zao za kumkandamiza rapa huyu aendelee kusalia gerezani, na sasa hivi ifikapo Oktoba anaweza kwenda kupewa kifungo chake cha nje na adhabu yake ambayo atakuwa anaitumikia kwa muda wa miaka 10. Tunaweza kusema mwanasheria huyu ameweza kutekeleza hitaji la mteja wake kwa kiasi kikubwa ambacho ni 100%, kwa sababu rapa huyu soon as possible anaweza kwenda kupewa probation, na probation hiyo itakuwa chini ya uangalizi wa mwanasheria huyu na mahakama kwa ujumla. Tuachie maoni yako ndani ya comment section.